Wa chama cha watafuta njia katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Sinoni. Chama hiki cha watafuta njia ni chama ambacho wanaanzia umri wa miaka 10 mpaka 15. Tumedhamiria kwenda Mamba Miamba kujifunza historia ya kanisa. Kwa nini kuwafundisha watoto historia ya kanisa? Wanajifunza historia ya kanisa ili kujua kanisa lao linatoka wapi, liko wapi na linaelekea wapi. Hii inawasaidia wao kutambua wao waliko ni sahihi, walikosimama ni sahihi ama wamerithishwa tu. Kwa hiyo na kama sio sahihi watajua sio sahihi. Hivyo tunakwenda kujifunza historia hii ya kanisa, walitambue kanisa lao vyema na wajue kwamba wako sehemu sahihi ama sio sehemu sahihi. Ndipo tunajiandaa kwenda kwa safari hii. Tunaomba Mungu atutangulie, tufike salama, tukajifunze na watoto wawe imara wanaposimama kumtetea Kristo. Tumeandaa programu hii ama safari hii, na baada ya kuileta kwa wazazi, wazazi waliipokea vizuri na wao ndio waliopanga tarehe kwamba tunatamani watoto wetu waende tarehe 11 mwezi wa 10, na safari hii inagharimu kiasi cha shilingi 30,000 kama nauli, lakini bima kiasi cha shilingi 2,500. Kwa mtoto mmoja ni kiasi cha shilingi 32,500. Kuna wazazi wengine wana watoto wawili, amegharamika pesa yote hiyo kwa furaha kabisa, kwa moyo mmoja, mtoto akajifunza historia ya kanisa. Kwa kweli tunafurahishwa na kupokea jambo hili kwa wazazi wa watoto hawa. Wanatamani watoto wao walelewe vyema, wakuzwe katika misingi imara. Nasi viongozi ama walimu tumejitoa kwa ajili ya watoto hawa.
Tunamshukuru Mungu kwa njozi hii ya viongozi wa PF pamoja na viongozi wa vijana na walimu wao walipotuletea njozi hii kwamba wanahitaji kwenda kwa ajili ya kuona mahali ambapo Wajerumani walipotuletea imani hii ya Waadventista wa Sabato katika nchi yetu ya Tanzania. Na tumefurahi sana na watoto walifurahia hivyo, na tukaona kwamba ni jambo la muhimu, tukashirikiana na walimu na viongozi hao kwa ajili ya tukio hilo, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu lilifanikiwa. Na kwa mafanikio hayo tunaona hata watoto wetu walifurahi sana kwa ajili ya kwenda kule mahali ambapo imani hii au historia ya kanisa ya imani hii ya Waadventista wa Sabato ilipoanzia kule Mamba Giti. Na wamefurahi sana na tunamshukuru Mungu maana wameenda na kurudi salama. Kwa hiyo wamejifunza mambo ambayo yanawasaidia katika maisha yao ya kiroho, maana ni moja ya matakwa yao katika majifunzo yao ya historia ya kanisa. Ni vyema waende kujifunza masuala hayo ya historia ya kanisa, kwa sababu tungeweza kuwapeleka katika mbuga za wanyama, katika utalii, lakini katika mambo ya kuwafurahisha katika bembea mbalimbali, lakini hizo zinawafurahisha tu kwa maisha ya hapa duniani ya muda, lakini kwa ajili ya maisha ya kiroho, kwa ajili ya wokovu wao, tuliona ni vyema waende kujifunza mahali ambapo dini ilipoanzia katika nchi yetu ya Tanzania. Na hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu maana aliwafanikisha na wameenda na kurudi salama. Ninawashauri wazazi wenzangu kwamba tuendelee kuwasaidia watoto wetu na kuwaleta katika vyama hivi ili hatimaye waendelee kujifunza. Maana ulimwengu unavyoenda sasa unaenda mahali pabaya, ulimwengu umeharibika. Usalama wetu ni kuwaleta katika malezi haya ya kiroho katika makanisa yetu ili hatimaye waendelee kukua wakijifunza namna jinsi ambavyo wanapaswa kumheshimu Mungu katika maisha yao, lakini na kuendelea kuandaliwa kwa ajili ya wokovu.
Wamishonari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Wamishonari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Walikuja Upareni, wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni, tunayo bahati kubwa. Walikuja Upareni, wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni, tunayo bahati kubwa. Walikuja Giti, wakaweka kituo, ndipo wakaendelea na umishonari wao. Walikwenda Suji, wakaenda Kihurio, wakaenda Vunda kwa umishonari wao, ndipo wakahitimisha vituo vyao vikubwa, ndipo yakaendelea kuzaliwa makanisa mengine. Walikuja mpaka Giti, wakakianzisha kikundi. Hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walikuja mpaka Giti, wakakianzisha kikundi. Hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walikuja Giti wakaishi Giti. Hosana, mwana wa Daudi, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, mwana wa Daudi, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Furahia sana e binti Sayuni, piga kelele Yerusalemu.
Tazama mfalme anakuja kwako. Amepanda punda, punda, punda na mwana punda. Oh.
Amepanda punda na mwana punda, amepanda punda na mwana punda. Furahia sana e binti Sayuni, piga kelele Yerusalemu.
Tazama mfalme anakuja kwako. Amepanda punda, punda, punda na mwana punda. Oh.
Amepanda punda na mwana punda, amepanda punda na mwana punda. Wamishonari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Wamishonari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Walikuja Upareni, wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni, tunayo bahati kubwa. Walikuja Upareni, wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni, Tunayo bahati kubwa, walikuja Giti wakaweka kituo, ndipo wakaendelea na umishonari wao. Walikwenda Suji, wakaenda Kihurio, wakaenda Bunda kwa umishonari wao, ndipo wakahitimisha vituo vyao vikubwa, ndipo yakaendelea kuzaliwa makanisa mengine. Walikuja mpaka Giti wakakianzisha kikundi, hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walikuja mpaka Giti wakakianzisha kikundi, hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi